Kunakuwa na changamoto kubwa sana ya kuanza jambo alafu baadaye linaisha njiani.
Okay.
Sasa nyinyi kama TAMASA, kai tarehe pia hakikisha kwamba TAMASA itadumu milele, kwa maana ya kwamba itadumu kusimamia ile misingi ambayo mmeanza nyinyi kama nyinyi, mtafanyaje?
No. Asante. Moja, unajua tunafahamu kabisa kwamba unajua kuanza jambo ndo ngumu.
Ngumu, hasa ukizingatia nyinyi ni wanavyuo. In fact hamna sources ambazo mnaweza mkawa mnaingiza pesa nyingi sana, na kazi shughuli kama hizi pia zinahitaji pesa. Sasa nyinyi mnafanyaje sasa ili kusudi TAMASA iendelee na kufanya yale ambayo mmeamua kujiwekea?
Tunahitaji pesa iendelee na yeah. Sawa, mimi nashukuru, na hii ni kazi kubwa ambayo mimi nimeachiwa. Moja ni kwa sababu ni rais wa kwanza pale tu TAMASA ilivyokuwa launch. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nipange mikakati yote tufanyaje ili TAMASA endelee kubaki katika misingi hii. Sisi ndo tunaanza kuunda vitu vingi sana. Na mimi nimejipanga kweli kweli. Moja, nimeshaongea na watu wengi sana. Kuna watu ambao unajua kabisa hawa ni support. Wakikaa na sisi tuna uwezo wa kutengeneza kitu imara ambayo haiwezi kupeperushwa muda wote. Na mimi kuna watu nimeshawafuata, kuna wengine nimeshawapigia simu. Sasa ni Wamasai wenzetu, ni wazee ambao ni wazee wa mila, Malaigwanani, lakini kuna wengine ni wasomi wakubwa ambao wamekuwa washauri wetu muda wote toka tukiwa tunafanya mambo haya yote. Na nimeshaongea nao, tuna kikao nao. Nafikiri kesho tuna kikao kikubwa sana ambacho ni cha walezi tumeita. Kwa maana wale watu tutaendelea kukaa nao. Sisi tunataka wao ndio hao sehemu ya kwanza ya kushikilia hili jambo. Sisi tunamaliza. Mimi kesho kutwa nitamaliza tu masomo. Nikishamaliza masomo nitaachia hii nafasi nilionayo leo na hii kofia. Na nikishaondoka, kama sitapata mtu sahihi wa kuendelea kushikilia niliyokuwa nimeshikilia, tafsiri yake ni kwamba TAMASA inakwenda kufutika. Lakini sasa ili isitokee hivyo, lazima tuwe na watu ambao si wanafunzi, wana uwezo wa kulinda hii chama, lakini pia wanafahamu umuhimu wa kuwa na chama hichi na kusimama nayo kwa kila wakati watakapohitaji msaada wao. Kwa sisi tumeshatengeneza hilo kundi la wazee na watu ambao wanatusaidia kwenye haya mambo. Tumeshaongea nao na wamejipanga kabisa kutusaidia. Wametuhakikishia hadi fund watajua wao pa kutoa na vitu vingine kama hivyo. Hatujaridhika tu na maneno, tunaendelea kuandika na vitu vingi tunaendelea kuweka misingi bora itaundwa. Na mimi niwahakikishie kabisa watazamaji na watu wote ambao wapo ndani ya jumuiya hii, hii jumuiya haitakwenda kuishia njiani. Itasimama. Huu ni mwanzo, lakini haitakuwa na mwisho. Itaendelea vizazi na vizazi. Watoto wetu watafurahia na kuona kuna wazee waliwahi kukaa kwenye maeneo kama haya na wamesuka vitu bora sana.
Kuna hawa watu ambao ni viongozi wa kimila ambao tunawaita Malaigwanani, na bila shaka TAMASA kama TAMASA, Tanzania Maasai Student Association, si ndio? Pia inahitaji malezi au baraka nyingi sana kutoka kwa viongozi wetu wa kimila. Sasa wewe kama rais unaweka mkakati upi sasa ili kusudi uweze kuwafikia hawa Malaigwanani, mara neno mara mnahitaji chochote inakuwa rahisi zaidi, kwa sababu wale pia ni sauti kubwa sana katika jamii. Ni watu ambao mkiwa na shida yoyote mkaenda kwamba tunahitaji moja mbili, tunaweza kuwasaidia. Sasa nyinyi mnaweka sasa utaratibu gani au mpango gani ili kusudi muweze kuwa nao karibu na kuwaomba sasa waweze kuendelea kuwa sehemu ya malezi ya TAMASA?
Okay. Sawa, ni swali zuri sana. Sisi kwanza tumejipanga. Unajua Malaigwanani wengi pia hawajasoma. Lakini uzuri kwamba ukiwapata wale waliosoma wanauelewa na kitu unachokizungumza. Kwa hiyo kuna baadhi ambao tuliwapigia simu tukawaeleza na walitokea, lakini pia walituahidi kwamba wataendelea kuwa na sisi bega kwa bega. Na mkakati tulionao sisi, tulikuwa tunaongea na viongozi wangu namna ya kuhakikisha hii chama kinaendelea kuwa vizuri. Na miongoni mwa vitu ambavyo tuligundua kwamba tukiwa karibu na hawa watu wetu wa nje tutakuwa vizuri, wakiwemo hawa Malaigwanani. Kwa sisi tutakaa nao karibu, tutazungumza nao na sisi tutawafuata hadi makao makuu yao pale. Na mimi nilikuwa napanga hiyo ziara, nishaongea na viongozi kwamba lazima tuende tuwatembelee, tuongee na viongozi, lakini tuwaeleze mikakati yetu na hii chama hasa ni nini. Ya, kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunaungana nao na tunafanya nao kazi. Watatupenda na wataelewa. Wakishaelewa theme tulionazo, basi mimi naamini tutafanya vizuri sana.
Hili tamasha mmefanya mjini. Kwa nini hasa mmeamua kufanya mjini Arusha na hamkuamua labda mkasema twendeni huko Masaini tukamtafute mzee ambaye kidogo anauelewa sana, in fact wanaelewa sana na hakuna ambaye pia angewakatalia, na kama ulivyosema kwamba itakuwa endelevu. Kwa nini sasa mnaamua kufanya mjini, msingeenda kufanya sehemu nyingine huko Masaini, labda Ngolwa mnakaa mnafanya hivi? Kwa nini mkafanya huko mjini?
Okay. Sawa, kwanza niseme tu Arusha ni center, ni center, yani ni center kwa maana sisi Wamasai. Tukisema center Tanzania mtu anaweza akafikiria Dodoma.
Lakini nikisema center namaanisha ni center kwa sababu sisi Wamasai wengi tunatokea ukanda huu. Wengi sana tunatokea ukanda huu. Sasa tulisema ni eneo gani ambalo linaweza likawa katikati ya watu wote, atakaye kuwa Ngorongoro, Simanjiro, au labda Kilimanjaro, Morogoro, ni wapi, wote hao wanaweza wakafika kwa urahisi. Tukagundua Arusha ndo center. Lakini pia ni kwa sababu pia makao makuu ya TAMASA ni Arusha. Kwa hiyo tamasha la kwanza automatic tusingeweza kutafuta kwingine pa kufanyia ukaachana na makao makuu. Sababu siku hiyo ndo tulitangaza makao makuu ya Arusha atakuwa ni hapa. Na tulikuwa tunafahamu kabisa, na sisi ndo tumependekeza kwamba iwe Arusha kwa sababu ndo katikati hasa kwenye jamii yetu sisi Wamasai. Kwa hiyo ndo maana hatujahangaika kutafuta maeneo mengine ya tofauti. Lakini kwa nini hatujafanyia boma la mtu? Ni kwa sababu pia inakuwa ni changamoto sana kuwaelekeza watu kwa mara ya kwanza kwamba tunakutana boma fulani na nini. Ndio maana tukaamua kufanyia katikati ya mji, ni sehemu ambapo tutapata vitu vingi kwa urahisi. Yeah.
Na wewe ni rais wa TAMASA na at the same time wewe ni waziri mkuu wa chuo cha uhasibu pale.
Mimi ni waziri mkuu.
Sasa huoni kama kwako inaweza ikawa ni changamoto kidogo kwamba upande wa chuo inakupa kazi ubizi sana kiasi kwamba unaweza kushinda kufanya baadhi ya majukumu mengine ya TAMASA?
Okay. Mimi uzuri, mimi niko flexible. Niko flexible sana. Na usichokijua ni kwamba sijaishia tu hapo. Mimi sio rais tu na waziri mkuu. Kuna na vingine viko ndani yake.
Vingi sana.
Vingi sana.
Hongera sana.
Yaani huko tu chuoni, mimi ni waziri mkuu chuoni, lakini huko chuoni bado ni kiongozi kwenye sehemu nyingine nyingine nyingi sana. Taasisi nyingine tofauti na hiyo. Ukitoka nje pia si rahisi tu TAMASA ikaishia, kuna vitu vingine vitu nafanya. Mimi pia ni mkurugenzi wa MG Foundation ambayo inaitwa Mollel Gifted Foundation, ambayo nimeanzisha mwenyewe na ni full registered.
Safi sana. Hongera sana. Na una uwezo wa kurani zote kwa wakati mmoja.
Na uwezo wa kurani zote kwa pamoja.
Congratulations my friend.
Yeah, na historia tu ni kwamba nyuma kidogo niliwahi kuwa kiongozi kwenye nafasi nyingi zaidi ya hizi sasa hivi nilizonazo, na nilifanya kwa ubora sana.
Kwa ni experienced leader sasa.
Yeah, kwa hiyo nimeshafanya vya kutosha huko, nimeshakuwa na majukumu zaidi ya moja na nikaperform kwa ubora ule ule, na mpaka sasa ninaendelea kumshukuru Mungu kwamba ananisaidia na nafanya vizuri. Kwa hiyo wanatamasa wasio na wasiwasi, pamoja na majukumu yangu mengi, bado nina uwezo wa kujicommit na kufanya vizuri zaidi.
Kuna hawa watu ambao wameshamaliza vyuo tayari, namaanisha hawa wa alumni. Sasa nyinyi, wewe kama rais wa TAMASA au uongozi wa TAMASA mtafanyaje ili kusudi muweze kuwakumbuka wale na kuwaleta karibu, kuwafanya kuwa sehemu ya TAMASA?
Okay. Labda nianze tu kwa kusema tunapomaliza vyuo huwaga tunakuwa na graduation ceremony, na uzuri ni mikoa yote inafanya hivyo. Kwa hiyo sisi tutakachokuwa tunafanya, tunahakikisha kwamba kila wanapomaliza tuwe na picha ya wahitimu wote, majina yao, lakini pia namba zao za simu. Mikoa yote itakuwa ina submit yale majina kwenye ofisi ya waziri mkuu huku kwetu taifani. Kwa hiyo zikiwasilishwa yale majina, tutakuwa tuna print tunaweka pamoja. Uzuri wa haya majina na namba zao za simu, maana unakuwa nafahamu mkoa wa Dodoma walimaliza watu hawa na hao ndio alumni wetu. Tunaweza kuunga group tukawaweka wote na wakawa wanawasiliana, wanajua kabisa sisi ni alumni wa TAMASA, tukawa na group lao. Lakini pia watatusaidia inapokuja kama tuna tamasha, tunaweza kuwapigia wote simu tukawaambia tuna tukio hili, tunatamani muwepo, lakini pia mfanye chochote kwa ajili ya ile tukio. Inakuwa ni rahisi kwa sisi kuwa maintain hao watu. Mbinu ni nyingi, ni kuwa na group, lakini pia na mawasiliano na kutengeneza ukaribu nao siku hadi siku.
Sawa.
Yeah.
Kuna hawa watu wanaomaliza. Je, na in fact mtu kukaa miaka 3 na bila shaka atakuwa anatoa mchango mkubwa sana kwa TAMASA, lakini pia kwenye hizi organization zao za vyuo. Sasa huyu mtu anayemaliza yeye atafaidije sasa matunda yake yale yote au mchango wake ule wote ambao, au mtu akishamaliza anakuwa ameshamaliza, sababu una ule mchango wa mtu miaka 3. At the end of the day yule mtu mnampa certificate.
Okay.
Je, kuna namna nyingine labda yule mtu atakuja akawa na akafaidi labda ule?
Akafaidi. Yeah.